Ni mujarrab, hairudi ila imerudi na majibu unayoyataka, iwe mchana iwe usiku. Ni swala ambayo ina rakaa 22. Hii ni swala ambayo unaona kabisa kuna jambo lile ambalo limebana na unataka jambo hilo litatulike, tumia hii.
Karibu sana mtazamaji wa Jawaab TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye hapa kwa ajili ya kuendelea na pale ambapo tumeishia, na kusihi tu endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mwalimu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Ndiyo Bwana Januari.
Vipi maendeleo?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kila kitu kipo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wakati mwinginewe tena.
Naam, naam.
Alhamdulillah, ndiyo bwana.
Ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Ufumbuzi wa mambo ya kiroho, tumerudi tena kwa muda mwinginewe tena katika siku hii ya leo.
Okay.
Alhamdulillah. Ndiyo bwana.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena. Ni kikubwa zaidi ni kuhusiana na Qur'an. Hili somo bado ni refu sana na watu bado wana uhitaji mkubwa sana kuzipata faida ambazo zipo ndani ya Qur'an na jinsi ambavyo zinaweza zikatusaidia kwa pamoja katika kujenga, lakini pia kuboresha hata maisha yetu ya kila siku.
Naam. Naam. Ndiyo.
Karibu sana.
Naam. Katika mwendelezo wa madarasa haya yanayoihusu Qur'ani, leo liko somo kubwa lakini fupi sana ambalo nitalielezea, lakini ni somo ambalo nahisi haswa litawalenga watu wanaopenda kuswali sana, watu ambao wanapenda kumwabudu sana Mwenyezi Mungu na haswa kwenye upande wa ibada ya swala. Nahisi hivyo, lakini nawasihi watu wote kwa pamoja, somo hili tulipokee na tujitahidi kulitumia kwa sababu lina manufaa makubwa sana katika dunia yetu na akhira yetu.
Okay.
Tusiwaachie tu wale ambao wanapenda penda sana kuswali, kwa sababu uzuri ni somo ambalo mtu unaweza ukalifanya muda wowote, usiku au mchana, na majibu ni yale yale, ijapokuwa usiku ni bora zaidi, ila majibu ni yale yale yale.
Yale.
Ni somo ambalo linaihusu swala kama nilivyosema. Leo nitazielezea swala zenye majibu ya hapo hapo kwa hapo.
Kwa hapo.
Ni swala ambayo ina rakaa 22.
Okay.
Ina rakaa
22.
hili sasa, hii ni swala ambayo unaona kabisa kuna jambo lile ambalo limebana na unataka jambo hilo litatulike. Unataka jambo hilo litatulike, tumia hii.
Jambo hilo. Okay.
Sawa? Tumia hii, ni mujarrab, hairudi ila imerudi na majibu unayoyataka, iwe mchana iwe usiku, ifanye. Sawa? Ni swala yenye rakaa
22.
22. Sasa kama tarawehe sijui huko. Umeelewa eh?
Okay.
Ni swala yenye rakaa 22. Unaswali mbili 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 mbili,
Okay.
zikamilike zote hizo 22. Ni ibada ambayo kwanza inapandisha daraja kwa kiasi kikubwa sana na kwa kasi ya ajabu. Unapoifanya hii ibada, Mwenyezi Mungu anakutelemshia malaika muda huo unaifanya hii ibada, sawa, kuja kukusikiliza hilo unalolitaka, iwe usiku
Okay. Au mchana.
iwe mchana, malaika hawa wanashuka. Na hii swala haitakiwi kuswaliwa sehemu yenye watu. Kaa sehemu ambayo haina, hata kama mtu akikuona haina shaka, lakini kaa mbali kidogo na watu.
Watu.
Swali hii swala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuja kupata majibu yake.
Narudia, ni swala yenye maajabu na siri kubwa. Ichague siku hii moja tu, itenge, amua kuwa mchana huu nataka ni swali hii swala na mimi nione, je, ni kweli?
Moja.
Alafu wewe mwenyewe utajionea. Sasa tuingie kwenye kuielezea nia yake.
Naam. Okay.
Sawa, eh?
Okay.
Utatia nia, nawaitu an usalli sunnata haja rakaataini, sawa, eh?
Mm.
Billahi taala, Allahu akbar. Hiyo ya kwanza.
Mm.
Unapiga tena ya pili, unapiga tena ya tatu, unapiga tena ya nne. Lakini hii inataka
Mm.
tashahudi ya mwisho. Ukishafanya tashahudi ya mwisho, kabla haujatoa salamu, sawa, unaenda sijida tusahawi, narudi, alafu unaenda tena sijida,
Mm. Pale pale.
sawa sawa, eh?
Okay.
Kisha unasoma
Mm.
Suratul Fatiha mara 7 ukiwa umesujudu.
Okay.
Unakuja unasoma Ayat Kursi mara 7.
Mm.
Unakuja unasoma Qul huwa Allahu ahad mara 7. Ukimaliza hapo utasoma la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10.
Okay.
Ukimaliza hapo utakuja kuisoma dua hii. Nimeiandika hapa kwa usahihi zaidi.
Mm.
Mtu atasoma Allahumma inni as'aluka bimaaqidil izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al-a'zam wa jiddika al-a'la wa kalimatika tammat. Sawa sawa, eh?
Okay.
Hayo maneno tu. Allahumma inni as'aluka bimaaqidil izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al-a'zam wa jiddika al-a'la wa kalimatika tammat. Khalas.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Utayasema hayo maneno tu. Baada ya kuyasema haya maneno, utasema haja yako yoyote unayoitaka.
Okay.
Utasema haja yako yoyote unayoitaka.
Yoyote.
Ukimaliza utainuka, utatoa salamu, utasimama, utaswali tena mara 22. Kwa lolote unalolitaka, ndugu yangu unayenisikiliza, wallahi biidhnillah utalipata.
Hebu hapo kwenye kuinuka alafu unaswali tena, unaswali tena.
Unarudia tena rakaa mbili, maanake rakaa mbili mbili mpaka ziwe 22.
Okay.
Na sio na rakaa mbili, usema rakaa mbili sawa sawa, eh?
Mm.
Rakaa mbili mbili nne, sawa, eh?
Mm.
Rakaa huwa zinaanza hizi, sio moja, sio mtu swali moja utoe salamu.
Mbili. Mm. Mm.
Rakaa zinaanza mbili na kuendelea.
Mbili.
Kwa ni wewe nia yako, utake kuswali nne nne, ni wewe.
Okay.
Kuna wengine nane nane, ni wewe utakavyoamua.
Okay.
Sawa sawa, eh? Ni wewe utakavyoamua. Na unaweza hata ukatia nia ya 22 vile vile.
Mm.
Katia nia 22, wewe ukawa unasimama unaswali tu. Nasihi, nasihi.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Watu waitumie hiyo, ina khawasi. Lakini hii hafundishwi mjinga.
Mm.
Afundishwi, anafundishwa mwerevu.
Mjinga.
Sasa Mwenyezi Mungu atutoe kwenye ujinga, atupeleke kwenye werevu, tunufaike. Hii ni faida kubwa sana katika hazina kubwa, na hii ni hazina kubwa ambayo leo tunaitoa kwa Jawaab TV.
Okay.
Kwa hivyo kupitia darasa hili na waombea Mwenyezi Mungu, na sisi pia tunajiombea.
Naam.
Mwenyezi Mungu atunufaishe na awanufaishe na ajalie mfanikiwe katika ya kwenu Kupitia hii swala.
Amin.
Ndugu zangu, ni swala yenye siri na asrari kubwa sana. Kwa kushuhudia, mimi mwenyewe nimeitumia sana, mimi mwenyewe nimeitumia mno.
Okay.
Tena mimi nilikuwa haya maneno, hii dua niloisoma hapa nilikuwa naisoma kwa kuna kitabu, kishaenda kusujudu naisoma na kitabu changu. Na wewe vile vile unaweza ukaiandika pembeni ukisujudu naisoma. Au kakaa ukaikalili vizuri ikakaa kichwani. Basi hii dua tumegewa na wazee, na sisi sana tulikuwa tunaambiwa iswaliwe hii mchana Jumatano na Jumatatu na Alhamis. Basi iswali hii sunna, lolote unalolitaka.
Okay.
Tulikuwa tunaendaga vijijini, hakuna maji, tunaswali hii swala kumwomba Mungu alete maji ya chemchemu. Pale unaposujudu pale pale maji yanatoka. Hii swala ni swala yenye maajabu makubwa. Kuna bwana mmoja alienda polini akapaliwa na asali. Akapaliwa. Unajua asali ikikupalia ni mbaya sana, unakufa kama hakuna maji.
Asante. Okay.
Kapaliwa na asali, anaenda kufa, anakimbia mjini mbali. Alikuja mtoto mdogo na chupa ya maji, kaambia kunywa. Yule bwana hakuuliza mtoto katokea wapi, kanywa. Baadaye akili zinamrudia yule mtoto, hayupo na maji, amekunywa.
Yeah.
Ala, ni nini? Usiku anakuja kulala, anaota, anaswali na yule mtoto, anaambiwa huyu ni swahiba wako na atakuwa na wewe kwenye kila la kwako. Amekuja kuombea mtoto, lakini haijulikani ni kiumbe gani wa Mungu. Ndugu zangu, hii swala ina maajabu mazito mazito. Kuna bwana pia alishaingia baharini, hajui kuogelea, akajikuta katika kule kutapatapa kapitwa na usingizi.
Okay.
Anakuja kufumbua macho, yuko nyumbani kwake, tena kalala kafunikwa na shuka. Muulize mke wake, vipi? Ambia, mbona mume wangu hujatoka tangu asubuhi, uko ndani? Ambia, we, mimi nilikuwa baharini nikateleza, nimeingia katika maji, najikutaje ndani humu? Haiwezekani. Ambia, mume wangu tangu asubuhi uko ndani, hujatoka wewe leo. Hii si kitu cha maskhara. Tumia alafu iwe ada yako, utakuja kuniambia. Hii ni azima kubwa,
Okay.
ni siri hii, ina maajabu mengi sana, siwezi kuyamaliza nikiyazungumzia haya. Watu waitumie hii, Mwenyezi Mungu atawajalia kheri na baraka.
No.
Yale tuliyopatia wayachukue, tuliyokosea watusamehe na watu wachie nayo.
No.
Wa ila huna antahu hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.
No. Yes, mtazamaji wa Jawaab TV, bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kutoka kwa mwalimu hapo. Kwa ufupi sana ameelezea, lakini ndani yake imebeba kitu kizito sana. Kwa hiyo mimi pamoja na wewe tulichukua hili kwa ajili ya kulifanyia kazi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi atatufanyia wepesi. Ni kusihi tu endelea kuwa nasi Jawaab TV. Pia nikukumbushe kwamba lile group letu la WhatsApp lipo kwa ajili ya Kuendelea kupata madarasa, lakini pia ni uwanda wa kuuliza maswali. Huenda pia kuna kitu ambacho umekisikia hapo lakini hujakielewa vizuri, kwa hiyo kupitia ile group la WhatsApp basi utapata wasaa mzuri wa kuuliza kwa undani na utajibiwa. Kwa hiyo unaweza pia ukachukua namba ambayo nimeiandika hapo kwenye comment, ipo hapo comment ya kwanza kabisa pale. Utachukua namba yangu hapo ya Januari, then utanitext kupitia WhatsApp, mimi nitakuunga kule na mahali atapopata WhatsApp basi atakuja kujibu yale maswali yote ambayo mtakuwa mnayauliza pale. Hii ni Jawaab TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama jawabu_tv. Nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha. Tunasema Jawaab TV.
Ufumbuzi wa mambo ya kiroho ushafumbuka, alhamdulillah.
Naam. Nishafunguka.